Gavana Valige Tauabo aliutembelea mji huo wa Palma akionekana na hasira hapo jana kutokana na jinsi mali, maduka, hospitali na nyumba za watu zilivyoharibiwa na kutiwa moto. Anasema hivi sasa mji uko salama na wanajeshi na polisi zaidi wamepelekwa kulinda mji huo. Wakazi walioanza kurudi wamemwomba gavana kuwapelekea chakula baada ya kukabiliwa na hali ngumu msituni ambako baadhi wanasema walijificha mji ulipoanza kushambuliwa. Baadhi ya wakazi hao wamekuwa wakiwaeleza waandishi wa habari juu ya matatizo yaliyowafika wakati wanamgambo waliowasili huko Palma.
So I started run away to my home. I went to pick up my family.
Nilipoanza kusikia milio ya bunduki nilikimbia nyumbani na kumchukua mke na watoto wangu tukakimbilia msituni. Kulikuwa na watu waliokuwa wanatufuata nyuma. Baada ya hapo, tulipovuka mto, tukaona baadhi ya watu wakishambuliana kwa bunduki na ikatubidi kujificha.
Wengi wanaorudi wanaonekana kuwa na hali ya njaa na kukuta maduka yote yameporwa bila ya chakula kilichobaki. Wanamgambo walishambulia mji kuanzia Machi 24 kwa siku tatu na kuwalazimisha maelfu ya wakazi wa Palma kukimbia. Ikiwa ni karibu wiki mbili sasa tangu mashambulizi ya Palma kufanyika, haifahamiki bado ni watu wangapi wameuliwa katika mji huo. Hata hivyo, mashirika ya huduma za dharura yanakisia kwamba hadi watu 2,000 wameuliwa. Mashirika ya Umoja Mataifa yanasema mashambulizi hayo yamesababisha hali ya dharura huko kaskazini mwa Msumbiji ambako karibu watu 90,000 hawana makazi na wanahitaji msaada wa dharura, na wengi wamekimbilia katika mji mkuu wa jimbo la Cabo Delgado wa Pemba. Msemaji wa shirika la chakula duniani Shelley Thakaria amesema wanachofahamu ni kwamba asilimia 76 ya wakazi 75,000 waliweza kuhamishwa kutoka huko Palma.
180 people, and people have also been. We estimate that 50,000 people are affected at this moment.
Kwa hivyo tunakadiria kwamba watu 50,000 wameathiriwa kwa wakati huu.
So we are, again, we have not only in Pemba, we have at other locations outside of Palma as well, where we pre-position food so that IDPs that are either crossing.
Hivyo haijabidi tuwepo Pemba peke yake, inatubidi kwenda katika maeneo mengine nje ya mji huo ambako watu wanahitaji chakula.
Mbali na kusababisha mzozo wa kibinadamu, mashambulizi ya wanamgambo mjini Palma yamesababisha kufungwa tena kwa muda mradi mkubwa kabisa wa gesi barani Afrika unaosimamiwa na kampuni ya Kifaransa ya Total karibu na mji huo wa Palma. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Shukran Abdu Shakur Abud. Hivyo ndivyo hali ilivyo huko Msumbiji, na tunaendelea kufuatilia kwa karibu kabisa kujua mwendelezo wa taarifa hizo katika siku za usoni.